Mheshimiwa, mimi naitwa Ahmadi Bakari Mgonja, natokea kijiji cha Chekereni, naishi kitongoji cha Uru. Mheshimiwa, kero yetu kubwa sasa mheshimiwa, hatuna maji, tunaishi kule kitongoji cha Uru, maji tunachotea mbali. Inabidi mpaka umngojee mama umchunge ili arudi, unasema mama labda atatoroshwa. Mheshimiwa, cha kwanza mimi na wanawake wawili, kwa kweli nimeenda kwa mkuu wa wilaya akatupatia umeme wa REA, lakini yule mama wa pili anaokaa kule hana umeme. Sasa nikasema huyu mama atanikimbia. Sasa leo nije kwako nilalamike kwa sababu mimi ni Mpare, nahitaji wanawake zangu wote wapate umeme.
Eh? Eh? Alhaji, jamaa anasema anataka wake zake wote wapate umeme. Eh?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nimhakikishie hao huyo mmoja atapata, na kama ataongeza mwingine pia tutampelekea.
Asante sana meneja, unalitambua hilo eneo? Hilo eneo lingine hilo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa analitambua, na kabla hujamaliza ziara yako tutakuwa tumeshamwekea.
Haya, ndani ya unapelekewa bwana, na huko kwingine utapelekwa umeme. Alafu ile la maji, waziri wa maji yupo, nitampa nafasi ya kusalimia, atajibu. Ameshalichukua waziri wa umwagiliaji ile linalohusiana na makaravati na mgawanyo wa maji ya umwagiliaji. Ile ya maji ya matumizi ya manyumbani, Mheshimiwa waziri wa maji yupo, tutamkaribisha wakati wa kusalimia, atasema. Mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, Mungu awabariki. Ndicho tunachosema, na mimi hizo salamu nitafikisha kwa Mheshimiwa Rais kwamba wananchi wanasema mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya wanachapa kazi, Mungu awabariki. Na Mungu awabariki kweli kweli, Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Tunataka mambo haya watu matatizo ya watu yanapofika ofisi za umma yatatuliwe. Walibaki watatu hapa. Tuwasikilize hao watatu, turuhusu waheshimiwa mawaziri wajibu hoja ambazo zimeshatolewa. Ninyi andikeni hapo, andikeni namba ya simu na hoja. Weka. Andikeni namba ya simu na hoja, tutawasikiliza vizuri tu. Mpe dada hapo na dada hapo na kaka na yule mama.
Tumsifu Yesu Kristo. Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Pole kwanza na majukumu yako ya kila siku Mheshimiwa Waziri.
Asante sana.
Mheshimiwa Waziri, jambo langu mimi ni binafsi, nimeandika hapa.
Basi kama umeshaandika, weka na namba ya simu, niletee hapa binafsi, niletee hapa, nitakupigia mimi mwenyewe. Mwacheni, mwacheni ampe kijana wangu. Umeandika namba ya simu? Haya, nitakupigia.
Mheshimiwa Waziri, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Mimi ni mtoto wa huyo mama ambaye huyo kijana anasema kwamba alisingiziwa kesi ya kubaka.
Mama yupi? Sasa maelezo yako na wewe, nenda hapo kwa mkuu wa mkoa. Nenda hapo kwa mkuu wa mkoa, nimeshamtuma, mlimalize hilo. Mmefanya vizuri. Haya, msikilize amalize hilo. Maliza hilo Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Na huyo kijana yuko wapi? Na yeye yuko hapo hapo. Haya, kaeni pembeni hapo na mkuu wa mkoa mmalize. Ehe.
Kwa jina naitwa Dora Danieli, nakaa kijiji cha Mserekia. Mserekia kuna kipindi ilifika tukapata mfadhili. Mfadhili yule akatuambia tutoe mashamba yetu ili atuchimbie visima kuondoa njaa pale. Tukakubali, tukatoa yale mashamba. Ndani ya miaka 10 tumerudishiwa mashamba. Ile kurudishiwa yale mashamba, mimi nilitoa eka 2. Kwenye mkataba nikaandikiwa eka 1 na robo. Nikauliza, mbona nimeandikiwa eka 1 na robo na wakati nilitoa eka 2?
Nikaambiwa utarudishiwa tu, ngoja wakianza kugawanya utarudishiwa. Sasa mashamba yamegawanywa, mpaka na leo sijapata hiyo sehemu. Bado ile robo niliyopewa eka moja na robo, wanataka tena kuichukua ile robo.
Nani anataka kuchukua?
Ni serikali, kwa sababu wanasema kwamba
Haya, afisa ardhi yuko wapi? Hebu tuambie hili jambo la mama alitoa eneo na mkambakizia robo na robo mnataka kuchukua. Unalifahamu?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili swala linashughulikiwa na Ofisi ya Kilimo.
Kilimo, nani afisa kilimo yuko wapi?
Namba,
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, swala la skimu ya umwagiliaji ya Mtakuja na Mserekia kama alivyosema mama hapa ni kweli. Skimu hiyo kuna mfadhili ambaye
Mkapuchini, hebu andika namba za simu za yule kijana na yule dada.
alijitokeza akawachimbia visima viwili na kisima cha tatu kilichimbwa na serikali. Sasa makubaliano ya ule mradi ilikuwa ni kwamba baadhi ya wakulima maeneo yao yatapungua kutokana na miundombinu ambayo itawekwa kwa maana ya mabomba pamoja na pampu na nyumba ile ya kama ofisi. Sasa swala la mama hapa hajawahi kuja ofisi kulalamika.
Kaa naye pale ili ufanye ufumbuzi wa hilo jambo lake.
Sawa, mimi naomba nimsikilize kwa ajili ya utatuzi.
Nenda msikilize, tunapojumuisha kesho utaniambia mmemalizaje.